And of course bana, kati ya vitu ambavyo watu wameendelea kujiuliza sana na miongoni mwa vitu ambavyo wametamani kuweza kuvijua ni kuhusu historia ya Diamond Platnumz pamoja na P Diddy all the way kutoka Marekani. Sasa kwenye exclusive ambayo siku ya leo msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameamua kuzungumza na amezungumza A to Z, amemwaga kila kitu na kuweka wazi bayana yale yote ambayo aliyekutana nayo wakati ameenda kwa P Diddy Marekani. Sasa ikumbuke moja kati ya story ambayo ilikwenda viral sana, moja kati ya story ambayo ilikuwa imewagusa watu wengi kinomanoma ni hii story ya Diamond kukutana na P Diddy. All we know kwamba P Diddy ni mshikaji fulani ambaye anaishi Marekani na anafanya muziki wa hip hop kama kawaida na amekuwa akifanya vizuri sana. So amekuwa ni mshikaji ambaye amewashika mkono vijana wengi kwenye game na amewapushi wengi kinoma kuhakikisha kwamba wanafikia kwenye malengo yao ambayo wameweza kujitegemea. So Diamond Platnumz amefunguka hii siku leo A to Z, kitu ambacho alikutana nacho nyumbani kwa P Diddy, tunamuita Diddy Mnyamwezi kutoka Marekani. Sasa anasema kwamba siku ya kwanza tu ambapo alifika alimkuta P Diddy yupo studio na washikaji zake wakirekodi ngoma na vitu kama hizo. Kwa hiyo akatengeneza urafiki, baadaye akaenda kufanya movement tofauti tofauti za hapa na pale, na urafiki wao kama ukawa umefikia hapo. Kwa hiyo anamtaja P Diddy moja kati ya washikaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye game na the way ambavyo wanapushi sana washikaji wengine kuweza kufanya muziki. There is scandal ambazo zilikuwa zinatajwa mtandaoni na vitu kama hizo, mchizi anavikataa kabisa na anavizima, anasema kwamba ni moja kati ya vitu tu ambavyo vinazungumzwa mtandaoni, lakini havina uhalisia na havina ukweli wowote A to Z kuhusiana na hiki ambacho kinatajwa hii siku ya leo. Una mtazamo gani? Niambie kwenye sehemu ya comment.